Darasa ujanja la Ng'aring'ari. Karibu sana Mwalimu Kasim.
Naam, nashukuru sana, asante sana.
Mwalimu Kasim, siku ya leo tuna message hapa imeingia. Mdau anasema naitwa Aisha Maulid, na tatizo la mguu na niuma ganzi, unavuta sana, nimeenda hospitali kufanya x-ray, haikuonyesha tatizo lolote, ila wananzengo wanasema kuwa litakuwa nimekanyaga kitu kibaya. Swali ni kwamba mtu akiwa amekanyaga kitu kibaya, watu wakisema, je, inamaanisha nini kwa upande wako?
Hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ingawa dada yetu hapo hajasema hilo tatizo analo kwa muda gani. Ikiwa hajasema aina tatizo gani, lakini swali lake kwamba ana wasiwasi pengine amekanyaga sihiri. Ziko sihiri katika dunia, kuna uchawi aina 410. Na tunamwambia tu mtazamaji kwamba uchawi si kitu kinachoonekana katika vipimo. Leo wapo watu, mtu ana dalili zote za TB, anaenda kufanya check up, akipima tatizo halionekani. Wako wengine wanaangalia muda huu, pengine mwingine ana tatizo la kuto kupata mtoto, lakini akienda akipima pengine mishipa imeziba au mirija, tatizo halionekani. Bimaana zote ni aina mbalimbali za sihiri zinazoleta yale mashaka katika mwili wake. Kwa uchawi kama walivyoulizwa kwamba pengine anahisi kama amekanyaga uchawi. Uchawi wa kukanyaga upo. Kuna aina nne za uchawi wa kukanyaga. Kuna uchawi wa kukanyaga njia panda, kuna uchawi wa kukanyaga katika majalala, kuna uchawi wa kukanyaga sehemu zilizofanywa kafara, kuna uchawi wa kukanyaga huu unaitwa na mashetani wa kijini rangi ya bluu katika mawe makubwa makubwa. Vile vile upo uchawi ambao kwamba mtu anaweza akaukanyaga na ukaleta mashaka makubwa katika mwili wa mwanadamu. Kwa haraka haraka tu nitampa faida ambazo kwamba anatakiwa azifanye faida hizi, afanye jambo hili, na akifanya jambo hili atumie hivi vitu nitakavyomuelekeza, ajitengezee dawa mwenyewe, ama kama anashindwa atanipigia simu. Na akitengeneza hizi dawa kwa idhini yake Allah, hilo tatizo la miguu kuuma, ama mwingine viungo kuuma, ama mwingine kuwa na ganzi, ama mwingine viungo kuto kufanya kazi. Wapo watu wengine wamezaliwa viungo vinafanya kazi, lakini ghafla havifanyi kazi. Kwa hiyo chukua faida hii, chukua darasa hili, tengeneza hii dawa nyumbani kwako. Baada ya kutengeneza, itumie kwa maelekezo nitakayokufahamisha, na kwa idhini yake Allah mambo yatakaa sawa. Unatatizo la ganzi, unatatizo la viungo kuuma, unatatizo la kuparalyze, unatatizo viungo kukata mawasiliano, mwingine ana tatizo mpaka macho hayaoni vizuri. Fanya kazi, tengeneza dawa hii na insha Allah ifanyie kazi, mambo yatakaa sawa sawa. Kuna vitu vya kutafuta, tafuta vitu hivyo nitakavyokuelekeza. Baada hapo tengeneza dawa yako hii nitakayokuelekeza, na insha Allah hilo tatizo litakuwa limekwisha. Cha kwanza, mtu kama huyu atafute kitu kinachoitwa nta. Nta. Hii inapatikana nyuki wanapotengeneza asali, katika yale masega ya asali inapatikana kitu kinachoitwa nta. Kitu cha kwanza atafute nta. Halikadhalika kuna kitu chengine atafute karafuu maiti. Karafuu maiti akienda katika maduka ya dawa asili inapatikana, ambayo ukiiweka katika mafuta ama ukipika utakuta ina asili ya kuyayuka. Karafuu maiti. Kwa hiyo kitu cha kwanza anachukua nta yake anaitia katika sufuria yake. Ikiwa sufuria imekwisha pata moto, ile nta ina tabia ya kuyayuka, itayayuka. Baada ya kuyayuka nta ile ataweka karafuu maiti. Karafuu maiti. Baada ya kuweka karafuu maiti ataweka kuna kitu kinachoitwa Ezekiel Zamda. Nayo ataipata vile vile katika maduka ya dawa ya asili. Kitu cha tatu hicho atatia Ezekiel Zamda katika hiyo sufuria yake inayochemka. Na tunamwomba mtazamaji atie hivi vitu kwa mtiririko. Cha kwanza nta ichemke vizuri mpaka iyayuke. Kitu cha pili atie karafuu maiti. Kitu cha tatu atie Ezekiel Zamda. Kitu chengine atakachoweka ataweka kitu kinachoitwa halmiti, nayo inapatikana katika maduka ya dawa ya asili, halmiti. Vile vile baada ya kuweka hicho ataweka mafuta ya alizeti ambayo yatakuwa yamechanganywa mafuta haya ya alizeti na mafuta ya ndimu, yatakuwa vile vile yamechanganywa na mafuta ya kitunguu saumu. Bimaana awe kashapika pamoja mafuta ya alizeti, mafuta ya ndimu, mafuta ya kitunguu saumu. Haya matatu awe kayachanganya kwa pamoja wakati yanachemka. Baada ya kuyachanganya kwa pamoja atakuja kutia katika huu mchanganyiko niliyomwambia.
Ambao ndani yake kuna nta, ambao ndani yake kuna halmiti, ambao ndani yake kuna karafuu maiti, halikadhalika ndani yake kuna kitu kinachoitwa Ezekiel Zamda. Akiweka mchanganyiko huu kwa pamoja, kwa idhini yake Allah, uchemke vizuri. Utakapochemka atautoa, ataweka pembeni. Kitakachotokea, yale mafuta yatabadilika, yatakuwa mafuta ya mgando. Hayatakuwa tena katika mfano wa liquid, yatakuwa ni mafuta ya mgando. Kwa hiyo haya mafuta yatakuwa ni dawa tosha kwake yeye, kwa vile viungo vinavyomuuma, yatakuwa ni dawa tosha kwa matatizo ya ganzi, yatakuwa ni dawa tosha kwa viungo ambao kwamba havifanyi kazi, mtu kakaamka mkono haufanyi kazi, au kwa mtu aliye paralyze, itakuwa kazi yake yeye kila atakapotoka kuoga atajifuta maji vizuri, asiwe na jasho katika mwili wake, asiwe na vumbi katika mwili wake, asiwe na maji katika mwili wake, asiwe na yani awe amejifuta vizuri, mwili wake uwe safi. Atakuwa anajipakaa mwilini kwa system ya kujichua. Atakuwa anajipaka hivyo kutwa mara tatu, kutwa mara tatu. Fanya hivyo mtazamaji wangu, wewe uliouliza swali hili, ama mwingine mwenye tatizo hilo, una tatizo la ganzi, viungo kuuma, una dalili zote za kuparalyze, utakuwa unajipaka mafuta kutwa mara tatu kwa muda siku 11 kwa idhini yake Allah. Kabla ya siku 11 hayo matatizo ya viungo kuuma, matatizo ya ganzi, ama mtu ambaye kwamba ameanza kupata dalili za kuparalyze atapata nafuu na mashaka yataondoka moja kwa moja. Lakini hili ni kwa yule ambaye kwamba ana dalili hizi za sihiri, bimaana amekwenda hospitalini tatizo halijaonekana, afanye tiba hii, na kwa idhini yake Allah mambo yatakaa sawasawa na mashaka katika mwili wake, maumivu ya viungo yataisha moja kwa moja.
Na kwa yule ambaye labda kwenye kutengeneza ni ngumu, angeweza kupenda kama mafuta yapo tayari, anaweza kupataje ili aweze kupata mafuta?
Naam. Naam, kikubwa kwa sababu tunajua watu wengine kupata hivi vitu, pengine mtu uko kijijini sana au pengine mwingine yuko busy sana, kupata muda wa kuandaa hivi vitu imekuwa mtihani kwake, au mwingine ndio hivyo kama Dasakina aliwahi kuzungumza kwamba mtu unaweza kumwambia nenda katika maduka ya dawa asili, akienda katika pharmacy hivi vitu huvipati. Kwa hiyo yule tunamkaribisha apige katika namba zetu za simu hapo. Mafuta yako tayari, utaletewa katika mkoa wowote, katika nchi yoyote, utatumia na insha Allah faida yake utaiona. Kwa hiyo milango iko wazi, namba za simu hizo piga, tutakusaidia na mambo yatakaa sawasawa katika mwili wako. Na sio tatizo hilo tu, tatizo la kichwa na kadhalika, mashaka yote yataisha katika mwili wa mwanadamu huyo na ndugu yetu huyo ambaye kwamba ameuliza swali. Na kwa haraka haraka kuna watu ambao kwamba tulitoa darasa wiki iliyopita, lakini wengine wakawa wamekuta kipindi mwisho. Tutawagusia tu kwa haraka haraka ya kumrudisha yule ambaye kwamba unataka kumrudisha katika himaya yako, mume au mke. Tulitaja vitu. Cha kwanza tulisema udi wa mawardi uwe nao, halikadhalika kuna kitu kinaitwa mwita kiwepo, halikadhalika salwash nyeupe iwepo, vitu hivi vitatu, halikadhalika kitunguu maji, udi wa mawardi, mwita na salwash nyeupe. Hivi vitu vinne ukivipata unamrudisha mtu wako, mumeo au mkeo ambaye kwamba amekuwa mtihani katika ndoa. Unamrudisha vipi? Utapiga simu, tutakufahamisha namna ya kuchanganya na namna ya kufanya.
Asante sana, hili lilikuwa darasa ujanja la afya.
Nari nari.